Kanamara Matsuri ni neno la Kijapan ambalo linatafsiriwa kwa Kiswahili kama tamasha la uume. Ni tamasha ambalo hufanyika Jumapili ya kwanza ya Aprili kila mwaka. Kanamara Matsuri katika tamaduni za Kishinto ni mkusanyiko wa imani za kale za Japan ambazo leo inatambulika kama dini. Dini hiyo nchini Japan inakadiriwa kuwa na wafuasi zaidi ya milioni 90. Tamasha hilo baada ya kupigwa marufuku liliruhusiwa kwa mara nyingine tangu mwaka 1977. Tamasha la Kanamara Matsuri hufanyika waumini wakiwa na peremende ambazo zimetayarishwa kwa muundo wa uume. Mji mzima hupambwa kwa viazi, karoti na miogo iliyochongwa kwa muundo wa uume, ikimaanisha mbegu za uzazi na uwezo wa kuzaliana. Tamasha hilo hufanyika katika barabara kunakopatikana kituo cha treni kinachojulikana kama Kanayama mjini Nagoya. Kanayama Jinja ni barabara ambayo ilikuwa ikitumiwa na makahaba kumwomba muumba kuwalinda na maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kulingana na imani za Matsuri, eneo hilo lina baraka na kama mtu atafanya maombi ya aina yoyote basi atafanikiwa. Mfano, maombi kwa ajili ya mafanikio katika shughuli, kubarikiwa uzazi bila ya usumbufu na kujifungua kwa urahisi na maisha yenye utulivu kwa wanandoa. Maombi hufanyika katika barabara hiyo ambayo inaaminika kuwa barabara takatifu, ambayo maombi ambayo hufanyika katika eneo hilo hukubaliwa. Uume mkubwa huwekwa katika kibanda cha mbao ambacho kinaitwa mikoshi. Kibanda hicho hubebwa na watu na kutembezwa katika vitongoji tofauti mjini humo. Katika gwaride hilo huwa kuna uume wa mbao katika kibanda kikubwa cha kale. Vilevile huwa kuna uume wa chuma cheusi katika kibanda chenye muundo wa ngalawa na uume mwingine wa pinki. Uume huo hubebwa na wanaume waliovaa mavazi ya kike. Hadithi ya kale katika utamaduni wa Japan, katika uke wa msichana aliyekuwa ameolewa, alikuwa amejificha shetani mwenye meno makali ambaye aliwakata makende wanaume wawili katika usiku wa fungate. Leo tamasha hilo hutumiwa pia kwa kukusanya fedha ambazo hutumiwa katika miradi ya kupambana na ukimwi. Watalii kutoka katika pembe nne za dunia hutembelea nchini Japan katika kipindi ambacho hufanyika tamasha hilo. Kyata Online, subscribe chaneli yetu, huo ndio mchango wako kwetu.